E bana, Kiswahili TV kama ambavyo unatizama, basi tuko hapa ni vibe kama ambavyo unaona ni ndani ya The Boss Night Club, na of course watu wengi wamehusika, Mansuri, Nikki Mbishi, Trix amekuja pia, ameingia katikati baada ya kutoka kwenye show yake, lakini FIDO VATO ndio kikubwa ambaye nilikuwa naye na ni moja kati ya watu ambao nafaa wapewe heshima kubwa kama ambavyo Nikki Mbishi mwenyewe amepitisha tiki kubwa sana, au vipi? Nataka FIDO VATO tuambie chochote ambacho unataka kushare na mafans wako kutoka A Town na kwingine ambao watakuwa wanatazama Kiswahili TV.
Tunaomba watu watuombee Mungu. Watu watuombee Mungu yani, na sisi tupate madili. Sababu tumefanya mziki muda mrefu, alafu wasanii wa town hatupewi madili. Makampuni hapa ametufungia macho kama hatuoni. Maredio hapa yanatuchukia. Watu tunachukiana hapa kwa hapa. Kwa hiyo tunaomba watu wetu, washabiki wetu wanaotupenda, tuombee Mungu mazee, na ile siku yetu ifike. Oh.
E bana, Kiswahili TV, asante sana. Unaweza kusubscribe kwa ajili ya kupata notification za stories zetu, lakini pia mimi naitwa Nelly, natumia NLIOTZ kwenye Instagram, na of course kama ambavyo unatazama nimevaa cap kali sana na t-shirt moja ya Kinyamwezi sana, unaweza kuvipata pale ndani ya em_clothing_store pale maeneo ya stendi kubwa, mkono wa kushoto karibu na Aquilin Hotel. This is how we do. Nelly, that's my name, na hii ni Kiswahili TV.